Karibu tena na leo tunaianza movie hii hapa mpya kabisa yenye mafundisho makubwa sana kuhusu maisha. Huyu jamaa anaitwa Michael, yuko na mke wake hapa anaitwa Esther. Esther na Michael wamefunga ndoa, ni wanandoa ambao wanapendana sana, lakini ndani ya ndoa yao kuna changamoto. Changamoto gani hizo? Wacha tuja kuziona. Leo wako hapa wanacheza, wanalishana, ni wapenzi na mapenzi siku zote huwa yanakuwa na mbwembwe nyingi sana pindi ambapo mtakuwa mnapendana. Wameingia zao chumbani, lakini kuna dada wa kazi hapa akawa anawaangalia na kutamani kile ambacho anakifanya. Sema ah, jamani, kumbe kuolewa ni raha. Yani anabebwa, anaingizwa ndani, natamani na mimi siku moja niweze kuolewa. Amemfikisha jamaa mke wake ndani, alafu haraka haraka anaenda kufunga mlango, akarudi hapa, anataka apate tendo la ndoa kutoka kwa mke wake, lakini wakati anataka kuendelea mwanamke akawa hataki, anaambia hebu niache bwana, nikwambie kitu. Sema unaambia kitu gani tena? Hebu njoo hapa. Akawa anataka kumwandaa, lakini bibie amegoma, anamwambia sitaki tendo. Jamaa anamuuliza kwa nini, akamwambia ah, unajua, sikiza nikwambie, mimi umenioa nikiwa na bikra, kwa hivyo naona kuitoa bikra yangu kwa sasa naona kama vile unanichafua, alafu hatujafanya ibada bado, kwa hivyo naomba kwanza tusali. Da, jamaa ikabidi achoke. Bibihe anaendelea kufanya maombi, eti muda wa kutoa tendo la ndoa yeye anafanya maombi, alafu kaolewa, anamwambia kwamba hataki kutolewa bikra yake, itamchafua imani yake. Ni ngumu. Jamaa ikabidi atoke zake huku, ana hamu kweli kweli, lakini sasa afanyaje? Bibi amekataa na yuko zake ndani, yuko bize sana kufanya ibada. Jamaa anasikitika, ajui afanyaje. Bibie yuko ndani huku anaendeleza ibada zake. Alipomaliza ibada anashangaa jamaa hayupo, anasema ina maana kanikimbia hapa badala ya kufanya ibada yote, yuko wapi? Ikabidi atoke amtafute mme wake, yupo wapi? Nje sebleni pale kuna dada wa kazi huyo hapa. Ikabidi aje amuulize, vipi, umemwona shemeji yako hapa? Akasema ah, shemeji nilimwona anaingia huko jikoni, sasa sijajua anaenda kufanya ishu gani. Akasema oh, basi sawa, hebu ngoja kwanza niende nikamtazame. Jamaa yuko jikoni, yuko jikoni hapa. Anaambia sasa umekuja kufanya nini huko? Akasema ah, nimeona tu bora nije kutengeneza vitu hapa. Akasema hapana, dada wa kazi si upa utakusaidia. Akasema ah, unajua mimi nakupenda alafu nina hisia nawe, sasa nimekuja huku nipatie tendo, nimejisikia vibaya. Jamaa akasema sikiliza, mimi si mke wako, nitakupatia. Kumbe utanipatia lini sasa? Kwa sababu tendo la ndoa ndilo ambalo linamfanya mwanamume akae sawa, na mimi nina hisia na wewe. Sasa unaponinyima mke wangu, nafikiri mimi nitajisikiaje? Hebu acha basi hiyo tabia, kwa sababu inanikera na inanifanya nipoteze upendo kwako. Akamwambia ah, unajua mwili wangu ni hekalu la Mungu, kwa hivyo sitaki kulichafua kwa sasa, ni bikra na nahisi nikitolewa bikra hii, ukinitoa naona kama vile nitauchafua mwili wangu. Kwa hiyo niache kwanza nifanye zangu ibada, nimalize mambo yangu, alafu ndipo nitakupatia tendo. Da, jamaa kachoka, kachoka sana, lakini baadaye ikabidi ampigie simu mama yake hapa, anaambia yani, mama, hii ndoa kiukweli imekuwa ni mtihani sana, tangia nioe mke wangu anakataa eti kunipatia tendo la ndoa, anasema nitamchafua. Sasa mama, hii inakuwaje? Mama anasema hapana, huyo ni mke wake wa ndoa, hakuna imani ambayo eti inamkataza yeye asikupatia tendo la ndoa wakati tayari mmeshafunga ndoa, hiyo inakuwaje? Asema ndio hivyo, yani hata sijui cha kufanya. Kidogo bibi akaingia hapa. Sijui anataka ampatie, wacha tuone kama leo atampatia. Yuko zake kitandani, anaambia mpenzi wangu, usijisikie vibaya, unajua hiki ninachokifanya ni kwa sababu tu ya imani yangu. Akasema sawa, imani ipo, lakini mimi si mume wako wa ndoa. Akasema ndio, wewe mume wangu wa ndoa, lakini kwa misingi yangu bado. Akasema hakuna cha bado, mimi nakuhitaji, naomba basi tufanye tendo na wewe, si unajua tena nimemisi. Hebu anamwelekeza namna ambavyo anajisikia, lakini bibi haelewi kabisa. Anasema ina maana unataka tena nirudie kuongea maneno ya mchana hali ya kuwa tayari nimeshakwambia, hebu nielewe basi. Akasema mimi kiukweli siwezi nikakuelewa juu ya hali hii kwa sababu inanitesa sana kihisia, na wewe ndio mke wangu. Akasema my God, huyu Mungu amenikutanisha na mtu gani bibie? Akajikuta tena anataka aanze maombi na kumwambia sikiliza, nivumilie katika kipindi hiki, nikimaliza nitakupatia tendo la ndoa. Akasema uvumilivu umenishinda, huu ni mwezi wa tatu tangia nikuoe, inakuwaje? La, mwezi wa tatu hajapewa tendo, eti bibi anafanya ibada. Amehama chumbani, leo amekuja kulala hapa sebleni. Jamaa akamtazama, anajishika, ana hamu, ana hamu sana na hataki kumsaliti mpenzi wake. Ikabidi atumie fursa ile ya kulala kwake Aanze kumchezea, labda anaweza akafanikiwa kutembea naye. Anashuka chini hapa kidogo, anavua nguo yake kwa kutumia ulimi, ili mradi labda anaweza akaamsha hisia zake, alafu akampatia tendo. Lakini anaogopa, anafanya taratibu ili asije akastukiwa. Anaingia katika gauni lake lile, ataka azame chumvini. Bibi akaamka kumuuliza unafanya nini? Akasema mimi ni mume wako. Ananiuliza tena anafanya nini? Akasema wewe ni mume wako ndio, lakini ujinga huo unaofanya eti unataka ulambe, unataka ulambe nini? Yaani Mwenyezi Mungu amekupatia mdomo huo, alafu unataka uingie huko. Huo ni ujinga gani? Akasema jamani, wewe si mke wangu. Akasema sawa, mimi ni mke wako, lakini kwa sasa sihitaji tendo la ndoa, niache nibaki kwanza na bikira yangu, alafu nikimaliza masuala mazima ya ibada nitakupatia. Jamaa analalamika sana. Mwanamke anashindwa kumwelewa mke wake wa ndoa, eti bibia yuko ndani hapa anafanya maombi. Hebu tuambie, ni dini gani ambayo inakataza mwanamke wa ndoa kumpatia tendo la ndoa mume wake eti kisa atachafuliwa kwa kuwa yeye ni bikira? Yuko ndani anafanya maombi, lakini kwa upande wangu naona hii hakuna imani ya namna hiyo. Ukishakuwa mke wa ndoa basi wewe ni mali ya mume wako. Jamaa ikabidi amwelezee kwa upande wa mama yake, anambia hii hali huku inaendelea na kiukweli sijui haya maisha yatakuwaje. Hataki kunipa tendo la ndoa, kila siku namng'ang'aniza, lakini msimamo wake ule ule. Mama anasema sikiliza nikwambie, huyo mchunguze, yawezekana kuna tatizo ako nalo na ndio maana anakufanyia vitu kama hivyo. Haiwezekani mwanamke ambaye ana akili timamu eti akunyime tendo la ndoa kisa tu yeye ni bikira, hataki umtoe usichana wake. Ni ngumu, ni ngumu sana. Lakini baadaye wamekutana katika dina hapa, wanakula chakula. Unajua jamaa anampenda sana mke wake, wanafurahi, wanacheka, lakini inapofika usiku vita inaanza, dada hataki kutoa mzigo. Baadaye bibie mfanyakazi yule yuko zake huku anajiandaa fanya fanya usafi, anakuja namuuliza, ina maana bado hajamaliza? Akasema ndio, nilikuwa nafanya kazi huko. Akasema sawa, lakini sikuoni katika ibada, kwa nini? Akasema huwa anakuwa busy na kazi. Akasema sawa, pamoja na busy wako wa kazi, leo ninakuhitaji uje tufanye yote ibada, kwa sababu sitaki nikuache, inawezekana ukahatarisha ndoa yangu. Kwa hali hii jamaa usiku anaamka, mashine imesimama, bibia yuko hapa, lakini atamwanzaje? Hapo ndipo kazi ilipo. Ikabidi amshike kwanza, amtomase kidogo. Bibia alikuwa amelala, sijui atafanikiwa, wacha tuone. Anaendelea pale kufanya mambo yake, lakini bibie kaamka bwana, anaambia mimi nikwambiaje? Akasema hakuna cha kuniambia, please, naomba, nimeshikwa sana. Akamwambia mimi nipo katika mfungo wa siku 40, nikimaliza siku hizi 40 yawezekana nikakupatia tendo la ndoa. Yaani inawezekana. Da, bwana, hii ni hatari. Lakini leo yuko jikoni hapa anaandaa chakula ambacho mpenzi wake siku zote huwa anakipenda. Anaandaa chakula hiki lengo walau kumlainisha basi bibi aweze kukubali, aweze kumpatia tendo la ndoa, maana mambo yamekuwa mazito kweli kweli. Jamaa amemaliza kupika, kumbe bibi yuko zake ndani hapa, alikuwa amelala bado. Akafika kitandani, anamwamsha na kuambia amka uweze kupata breakfast. Bibie ikabidi amke kidogo, anaambia leo nimekuandalia breakfast ambayo unaipendaga siku zote, hebu amka basi. Akasema wow, asante sana. Uliamka muda gani? Akasema niliamka nikaandaa chakula hiki hapo kizuri, mpenzi wangu, njoo nikulishe alafu tuongee kitu kizuri basi, please naomba unielewe. Leo wakati bibie yuko hapa anatazama mahubiri katika TV, anasema amen amen, nimebarikiwa. Kidogo mama huyo hapa anafika, anamsalimia, anamwambia sitaki salamu yako. We mwanamke gani ambaye unashindwa kumpatia mwili wako mume wako wa ndoa? Yaani imani yako na dini yako ndio inayokuruhusu kwamba usimpatie tendo la ndoa mume wake. Kwa hiyo hao watoto mtawapata vipi? Akawa anamuita mwanaye Michael. Leo bibie kapata moto. Anamuuliza Michael yuko wapi? Alisema Michael yuko juu huko, alikuwa bafuni. Akasema sasa sikiliza nikwambie, toka hapa, sitaki nikuone kwanza saa hizi, alafu kaniitie mdada wa kazi aje kunichukulia vitu vyangu hapa. Dada wa kazi huyu hapa akaja akampokea vizuri, akasema ujambo binti yangu. Akasema si jambo sana. Akasema da, kwanza umekuwa mzuri na kwa staili hii unaweza sasa nikakupatia majukumu. Wewe beba kwanza begi hiyo hapo kaweke ndani chumbani kwangu, tutaongea baadaye. Jamaa anakuja hapa Anamwambia hivi, unawezaje kutoa siri zangu humu ndani alafu nampatia mama yako eti ya kwamba mimi sikupatii tendo la ndoa? Jamaa akasema kiukweli nilichoshwa kwa vitu ambavyo ulikuwa unanifanya kila siku na kuomba unaninyima, ikabidi nimshirikishe mama ili mradi aweze kutambua, na ndio maana anafahamu haya yote. Bibi akamwambia sasa sikiliza nikwambie, mama yako yuko hapa amekuja. Asema we, mama amekuja? Akasema ndio, mama amekuja, yuko sebuleni anafoka kweli kweli, yani sina hata amani. Jamaa ikabidi atoke aende kumtazama mama. Anamfahamu mama ana vituko sana. Akaenda sebuleni akamkosa, ikabidi aje chumbani hapa, akamsalimia kiheshima ya kabila lao, kisha akamwambia mama, umefika? Akasema nimefika mwanangu, pole kwa changamoto zote ambazo umekutana nazo hapa ndani. Akasema asante mama. Akasema lakini wewe na huyu mwanamke wako naona kuna kitu kikubwa ambacho kinaweza kikaendelea. Huyu mwanamke hafai. Akasema mama, najua ana changamoto zake, lakini naomba usije ukamzingua akabadilika akaondoka, kwa sababu mimi nampenda sana. Akasema unampenda eh? Hakuna cha upendo huo. Akasema mama, please nakuomba, huyu mwanamke ndoa haina muda mrefu, lakini naomba umpatie muda basi. Mama akasema hakuna cha kumpatia muda, nimekuja hapa nitamnyoosha. Haiwezekani eti ukamuoa halafu akupatie tendo la ndoa. Mimi nataka wajukuu hapa. Baadaye akamuita dada wa kazi akamwambia hebu kaa hapo tuongee vizuri. Akamuuliza vipi humu ndani unaishi nao vizuri, hawakutesi hawakufanyaje? Bibi akasema da, naishi nao vizuri. Akasema basi sawa. Na vipi huyu bosi wako wa kike yuko sawa? Bibi anasema kiukweli yuko sawa tu, anaishi na mimi kama vile mdogo wake, hana shida yoyote. Akamwambia sasa sikiliza nikwambie, kama ufahamu huyu bibie ni mchawi na hafai. Dada anasema ni mchawi. Akasema ndiyo, usimwone vile anafanya ibada anafanya nini, lakini ana mambo ya kishirikina sana na anamloga mume wangu, na ndio maana siku zote hataki hata kumpatia unyumba. Kwa hivi ninavyokuambia, tangia ndoa hadi leo hajaweza kumpatia tendo la ndoa. Kwa hiyo please, nahitaji wewe nikumilikishe uwe mama mwenye nyumba wa hii nyumba, na ikiwezekana mwanangu akuoe wewe uwe mke wake wa ndoa, tutengeneze mazingira huyu bibi aweze kuondoka, kwa sababu anachokifanya ni kumtesa mwanangu. La, atafanikiwa? Wako zao asubuhi hapa, bibi anafanya ibada ili mradi wale waweze kula chakula. Mama kashakula tayari, anasema wewe fanya maombi yako hayo ya kijingajinga, sisi tunakula kwanza. Mwanangu hapo umefanya makosa kabisa kumuoa. Jamaa anamwambia mama, usimkatize ibada yake, anafanya ibada. Anasema ibada gani bwana, huyu ni mchawi mshirikina mkubwa, angekuwa anafanya ibada asinge kunyima tendo la ndoa. Aisee, leo dada wa kazi yuko hapa, wakati anaoshaosha vyombo mama akaja hapa. Anamwambia uko hapa? Asema ndio niko hapa mama. Vipi maendeleo? Akasema anaendelea vizuri, nafurahi sana kukuona. Kwa kweli binti yangu ni mrembo sana. Akasema asante, lakini kama nilivyokuambia jana, nahitaji sasa nikumilikishe wewe uwe mama mwenye nyumba hii nyumba, na nitatengeneza mazingira huyu bibi aweze kuondoka, alafu wewe uishi na mwanangu kama mke na mme. Bibi hataki, anaona kuogopa fulani hivi, lakini sijui atachukua maamuzi gani. Baadaye jamaa anarudi ndani hapa, anamwambia mpenzi wangu, kikweli sijisikii vizuri. Akamwambia ndio nafahamu, mama yawezekana amekukwaruza, lakini naomba msamehe. Akasema da, kikweli jinsi ambavyo anaenda maneno yake yananiumiza. Akasema pole sana kwa hiki ambacho kimetokea, lakini yote haya sababu ni wewe, please naomba usininyime. Akasema sikiliza, sio kwamba mimi nakunyima, lakini nilikuwa naambiwa nikifanya tendo hili la ndoa naumia sana. Kwa hiyo labda basi tukifanya wewe unafanya taratibu, sawa mpenzi wangu? Akamwambia sawa, nitakuwa nafanya taratibu. Akamwambia basi leo naweza nikakupatia. Leo amekubali kutolewa bikra huyu bibie, na imani itatoka baadaye. Dada wa kazi yuko ndani hapa, mama akamletea zawadi, akamwambia umeziona hii zawadi ni nguo. Akasema mbona nguo nzuri hivi? Akasema ndio, nimekuletea hizo nguo kwa ajili yako. Kuanzia sasa wanatakiwa uzivae hizo ili mwanangu aanze kukutamani na kukupenda, na uwe unajipelekesha chumbani kwake, unatandika nguo, vitanda, vitu kama hivyo, alafu unatengeneza mazingira ili mradi ya kumshawishi tu akupende. Lakini bibie ana wasiwasi sana, lakini mwisho wa siku anapokea zile zawadi. Atafanya nini leo? Mama yuko sebuleni, bibi anataka kutoka hapa, Esther ikabidi amfate, akamwambia anataka niende kanisani. Akamwambia oh, unataka uende kanisani si ndio?
Kwa hiyo hilo kanisa lako ndio linalokufundisha mambo ya kichawi, si ndio? Yaani unaenda kanisani kujifunza uchawi. Sasa wewe utakuwa ni pasta wa uchawi na utafungua kanisa maalum kabisa la kufundisha wanawake wenzio wawanyime wanaume zao katika ndoa. Mjinga mkubwa wewe, toka hapa mbele yangu. Bibie ikabidi aage, basi sawa, ngoja mimi niende kanisani. Akasema kanisa gani wewe mchawi? Huyu mama ni hatari. Leo dada wa kazi Joy bwana kaingia chumbani kwa jamaa bila ruhusa. Jamaa toka chooni anamkuta hapa, anamuuliza unafanya nini? Akasema nimekuja hapa kukutandikia kitanda, naona bosi hayupo.
Kitanda.
Bwana ile kugeuka huku nyuma, Mungu wangu, kivazi alichokivaa ni hatari. Na jamaa kumbuka na uchu, sijajua kama alipewa tendo siku ile, lakini dada amekuja kwa lengo la kumtamanisha. Amemaliza anamwambia nikupatie huduma nyingine au niende. Jamaa anamwambia wewe nenda tu, kama umemaliza kutandika kitanda sitaki kitu kingine. Huyo jamaa sijui itakuwaje. Lakini ile wakati anatoka tu mwenye nyumba amefika hapa, anamuuliza umetoka wapi? Uko juu, si chumba cha mume wangu? Akasema kuna funguo nilidondosha kule, kwa hivyo nilifuata. Akasema funguo ya namna gani ambayo imekufanya uende kufuata namna hivyo? Alafu hizo nguo fupi na nzuri kama hivi amekununulia nani? Bibi akasema hizi nguo amenunulia mama. Bibie ikamuumiza sana hii kwamba hizi nguo amemnunulia mama yake mzazi. Anapanda ngazi lakini anaishiwa nguvu kutokana na majibu haya hapa. Leo bibie yuko hapa na mpenzi wake, lakini mama anasema sikiliza mwanangu, niwaambie, nataka nimtambulishe huyu dada wa kazi kama mke halali hapa ndani. Kwa hivyo huyu mke wako wa sasa ikiwezekana aondoke. Bibie ikabidi aulize, lakini mama, mbona unachonifanyia sio sahihi, kwa nini? Mama akaanza kuita pale, lakini wakati anaita jamaa anamwambia mimi ninafahamu huyu hapa ndio mke wangu, kwa hivyo huyo dada wa kazi ambao anataka useme awe mke wangu sitamkubali. Mama akamuita dada wa kazi, Joy, njoo hapa binti yangu, huyu ndiyo binti ambaye unastahili umuoe wewe hapo Michael, kwa sababu ana vigezo vyote. Akasema mama, huyu ni mfanyakazi wa ndani, alafu inawezekana vipi mimi nikamwoa? Dada akapata hasira hapa, Esther akaondoka. Jamaa naye ikabidi amfuate, akamsukumiza dada wa kazi akaondoka zake. Mama eti amemleta huyu bibie amtambulishe awe kama mke halali humu ndani. Dada Esther anapitia machungu, yuko zake hapa analia mwenyewe. Kikweli alichofanyiwa na mama sio kizuri, ni dharau. Jamaa ikabidi aje hapa ili mradi aweze kumtuliza, akamwambia sikiza mpenzi wangu, wewe ni mwanamke wangu na siku zote utabaki kuwa mke wangu. Akasema hapana, unaona mama yako kitu ambacho nakifanya, yaani amenidhalilisha mbele ya dada wa kazi, ya kwamba eti dada wa kazi ana thamani kuliko mimi. Kwa nini iko hivi? Kama hanipendi kwa nini hakuniambia tangia mwanzoni? Maisha gani haya ambayo mimi napitia? Kiukweli nimechoka. Akasema hapana, najua ndio naumia, lakini mimi sina chaguo lingine zaidi yako. Nimekupenda wewe na milele utakuwa mke wangu, umenielewa? Bibi akasema ndio, lakini hiki ambacho nakipitia kiukweli kinaniumiza sana. Mama naye anamfariji dada wa kazi kwa anaambia wewe usiwe na wasiwasi. Jamaa akaja hapa akamwambia asiwe na wasiwasi nini? Ina mama unakuwa hauniheshimu kabisa. Akamwambia heshima gani ambayo unahitaji? Mwanamke ambaye ni mchawi humu ndani hakuzalii watoto, alafu unambembeleza ya nini? Akasema mimi na yeye tumekubaliana, makubaliano yetu sisi mimi na yeye, wewe hayakuhusu. Kwa nini unaingilia vitu ambavyo haviwezekani? Mama akasema haiwezekani kwa nini? Huyu dada wa kazi atakufaa kwa sasa. Akasema hapana, siwezi nikamwacha mke wangu eti kwa sababu ya dada wa kazi. Akasema sikiliza, mimi ndio mama yako. Akasema sawa, wewe ni mama, una nafasi, lakini humu ndani siwezi nikamwoa mwanamke mwingine zaidi ya mke wangu. Jamaa akaondoka. Ugomvi kweli kweli na mama yake, lakini hakumuelewa kwa kile ambacho nakihitaji. Leo anamwaga hapa mke wake, anamwambia naenda kazini, lakini kuwa makini na watu humu ndani, na wakikufanyia kitu kibaya chochote nikirudi itabidi uniambie, sawa? Nakupenda sana mke wangu. Akasema hata mimi nakupenda pia, uende ukafanye kazi salama. Akasema sawa basi naondoka. Akasema sawa, nitakumisi sana mpenzi wangu. Ikabidi amwage hapa mke wake, anaenda kazini. Leo mama yuko hapa anakula ndizi na bibie. Bibie sasa hivi afanye kazi kabisa, Jamaa ikabidi afike hapa awaage, akawasalimia, akasema unasalimiaje hivyo? Sema mke wangu, sio namuita dada wa kazi. Akasema ah, wewe dada wa kazi inawezekana vipi saizi anakula ndizi hapa alafu hajafanya kazi yoyote, kila kitu iko ovyo, ina maana kazi afanye nani? Mama anasema huyu sio dada wa kazi kuanzia sasa, huyu ni mke wako, kwa hivyo anatakiwa apate heshima zote. Kamuite huyo mke wako humo ndani aje atufanyie kazi. Akasema mama, kweli unanivunjia sana heshima na hiki ambacho unachokifanya kiukweli mimi sikikubali kabisa. Saizi ni muda wa kufanya kazi alafu namwacha bibi anakula ndizi hapa. Hii ni tabia gani? Nje hapo nitamfukuza. Akasema wewe huyu huwezi kumfukuza na yupo hapa kwa ajili ya kuzalia na amejiandaa kabisa. Binti yangu kuwa na amani, huyu hapa ni mume wako. Akasema sawa, kama ni mume wewe ndio unamtambua, lakini mimi najua mke wangu ni mmoja tu. La, mke yuko ndani huku mawazo kweli kweli, anaumia, analia, analalamika na Mungu wake. Mungu wangu, jaribu gani hili ambalo ananipatia? Lakini bibi naye wakati mwingine kayataka. Kwa nini mwanzoni alikuwa anamnyima tendo mume wake kiasi kwamba hadi mme akatoa siri kwenda kwa mama yake? Bwana malasti boni hawa. Ukimchokoza kidogo mama bibie leo kaninyima. Analia, analia sana kutokana na yale ambayo yametokea. Yuko zake jikoni hapa anaandaa chakula. Mama akaja akamuuliza unafanya nini? Akasema namwandalia chakula mume wangu. Akasema una akili timamu? Ina maana ukaona haitoshi unataka umtengenezee sumu mwingi katika chakula mwanangu? Bibi akasema lakini mama, mbona una maneno makali? Akasema sio maneno makali, wewe haupaswi kumpikia mwanangu tena humu ndani kwa sababu nimegundua una roho ya kichawi, kwa hivyo unaweza ukamwekea ubaya wote mwanangu katika chakula. Bibie anaendelea kufanya kazi kama kawaida. Ikabidi mama amwite Joy, Joy njoo hapa. Joy akafika akamwambia, umeona hiki ambacho nakifanya, wewe ndio unastahili kumpikia chakula mwanangu, ikabidi umfukuze huyu hapa. Bibi naye akapata nguvu, anamfukuza eti ah, toka nje. Dada nauliza, yani wewe unapata nguvu wapi ya kunifukuza mimi? Akasema nimekwambia hivi, mimi ni mwanamke halali humu ndani kupitia maelezo ya mama, naomba utoke nje please, toka nje ili mradi uweze kuweka amani humu. Mama akamwambia, sikiza nikwambie, huyu tunamfanya hivi. Bwana akampiga na bakuli la maji. Bibie analalamika sana, anasema mama, hiki ambacho unachokifanya hivi, mimi nimekukosea nini? Mbona nichukia hivi? Akasema sikuchukii, ila nachukia ujinga wako, kwa sababu mimi nahitaji watoto alafu wewe unaniletea ujinga. Bibi Joy akasema toka nje. Da. Bibie akainama hapa, akawa anajifuta, lakini tayari ameumia, amemwagiwa maji machafu, ikabidi atoke tu aondoke zake. Baadaye mama anamwambia, sasa sikiliza nikwambie, wewe ndio kumpikia mwanangu chakula, sitaki apike huu chakula kwa sababu anaweza akamwekea sumu au madawa ya limbwata ili mradi aweze kupendwa zaidi. Bibie amejifungia ndani, ameumia sana kwa kile ambacho amefanyiwa. Baadaye jamaa anafika hapa, anamuuliza mbona uko hivyo mpenzi wangu, kuna nini? Anasema leo nimepigwa, mama amenisema sana, amenifukuza eti nisikupikie chakula wewe kwa sababu nitakuwekea sumu. Jamaa akasema unasemaje? Dada akasema ndio hivyo. Bwana mchizi akakasirika, ikabidi atoke, akamfuata mama yake ili mradi kwenda kumsema. Mama yuko ndani hataki kufungua mlango, jamaa ikabidi aongee sana, bwana toka nje, nataka niwaeleze vizuri kwa sababu hiki ambacho nakifanya kikweli kinanichosha na nimewachoka sana. Kama vipi inawezekana basi muweze kutoka katika nyumba yangu niweze kubakia hapa na mke wangu, sababu haiwezekani kila siku mnamnyanyasa mke wangu, mwanamke ambaye mimi nampenda. Lakini wakati anaongea yote hayo, mama yuko ndani anasema huyo kesho lazima tutamtimua hapa, hastahili kukaa hata siku moja. Jamaa akachoka, ikabidi arudi ndani hapa kwa mpenzi wake aje kumliwaza bibie. Hey, yuko ana maumivu sana, anamwambia sikiliza mpenzi wangu, haya yote yataisha kwa sababu mimi nakupenda. Akasema hapana, kweli unanipenda, lakini wazazi wako sasa kila siku wamekuwa wakinionea vikwazo. Akasema ndiyo, vikwazo vipo, lakini sasa tutafanyaje? Akasema yawezekana shetani anawatumia kwa ajili ya kujaribu ndoa yetu, kwa hivyo itabidi tuombe, tuombe sana ili mradi Mwenyezi Mungu aweze kutuweka salama. Jamaa akasema basi sawa, kama hiyo ndio njia sahihi, anza maombi. Bwana bibie akaanza maombi. Bwana anapiga maombi hapa, chumba kizima makelele, anazunguka napiga ukule na ukule. Bwana hii ni hatari. Maombi yake akamtoa hadi nje. Jamaa akabaki anashangaa sana, da, haya maombi ni hatari. Karudi sebleni, anaiombea nyumba nzima Mashetani aweze kutoka, amani aweze kupatikana. Lakini mama na yule bibie dada wa kazi wanamchangaa, alafu wanamwigia hivi kama vile kumdhihaki fulani hivi. Aisee, hii inakera, inakera sana, lakini hana cha kufanya. Bibi anaendelea na ibada zake hapa. Baadaye mama ametulia hapa. Leo ni siku nyingine, ni Jumapili fulani hivi, anamwambia mke wangu, leo ni siku ya kwenda kanisani na imani umejiandaa vizuri na ulivyopendeza kikweli, siku zote nakupenda. Lakini maneno haya matamu wakati anayeongea mama huwa yanamkera sana. Anaambia mwanamke gani mwenyewe huyu, kila siku anaenda kanisani alafu mshirikina, atakuloga siku moja humu ndani, hautaamini ambacho atakufanyia. Na ndio maana mimi nahitaji aondoke, kwa sababu simuhitaji. Nimeshakuandalia huyu hapa mwanamke mzuri. Jamaa akasema, sikiza nikwambie, wewe ni mwanamke wangu wa milele, sitakuacha hata kama mama anasema. Wana mama amechoka, amechoka sana. Ikabidi kidogo hapa amuite Joy, akamwambia Joy, njoo hapa, njoo binti yangu. Akamwambia sikiza nikwambie, unajua mwanamume anahitaji umtege katika mambo fulani fulani hivi ili mradi aweze kuteka hisia zake. Kwa hivyo akija hapa, tengeneza mazingira ya kumtega ili mradi aweze kukaa sawa. Kwanza nenda kabadilishe nguo. Joy akaenda kubadilisha nguo, akarudi akamwambia sasa hapa uko vizuri. Yaani akija mlegezee jicho, jilegeze, uhakikishe kwamba unateka hisia zake. Bwana ni mama mkwe. Ni hatari sana. Jamaa akarudi, alivyorudi Joy kama kawaida akisema hello, karibu mpenzi wangu. Akasema mimi nishakuwa mpenzi wako, mimi ni bosi wako. Akasema hapana jamani, mbona mimi nakupenda sana na jinsi ulivyo handsome hivyo. Jamaa anatazama mama yake yupo, mama yupo amejificha anawachungulia tu, lakini wakati anataka mbusu akasema hayo mambo siyataki, mimi na mke wangu, hebu ngoja kwanza niingie ndani. Da, Joy kabakia hapa ameumizwa, anasema leo nimemkosa, lakini nitamtega siku nyingine. Baadaye mama akarudi hapa akasema, bwana safi sana, yani leo umeweza kweli kujibebisha, umemtega vizuri. Akasema sawa, nimemtega, lakini mtu mwenyewe amenikataa, ameenda huko juu. Akasema usife moyo, kesho utafanya tena vizuri, tena mtege zaidi. Ukimwona tu mke wake hayupo, ingia mle chumbani, nenda akafanya mambo yako, umenielewa? Yule tunatakiwa tuteke akili yake. Hii vita ni ngumu sana. Baadaye jamaa yuko huku kitandani na mke wake anamtazama. Huyu mwanamke changamoto yake hataki kutoa tendo la ndoa, eti ni bikra, alafu anaogopa kutolewa usichana wakati tayari ameshaolewa. Jamaa anafikiria sana, usingizi amekosa. Bibi anamuuliza vipi? Akasema bwana, mimi najisikia vibaya, lakini kila nikikueleza wewe uelewi. Akasema basi kama najisikia vibaya twende tukafanye maombi. Jamaa akamshangaa, yaani mimi nina hamu ya tendo la ndoa alafu naambia twende tukafanye maombi, inakuwaje? Jamaa akamwambia basi kama hutaki kunipatia wewe lala tu. Akasema hapana, sio hivyo, mfungo wangu mimi sijamaliza, nikimaliza tu nitakupatia. Jamaa ikabidi alale tu. Kila siku mfungo hauishi, eti hawezi akampatia tendo la ndoa hadi amalize mfungo wake wa siku 40. Siku hizo zitaisha lini? Wacha tuone. Leo asubuhi jamaa yuko zake hapa sebreni, kapendeza kweli, kibibia kikaja. Hello bosi, boss Michael, kikweli leo umependeza sana na natamani niwe karibu yako hivi jinsi ambavyo unaniona hivi, hauvutiwi na mimi? Jamaa akaambia mimi niko busy na kazi zangu hapa. Ambia busy na kazi zako za nini? Angalia, mimi nakupenda, nahitaji niwe mke wako, nitakupatia kila kitu ambacho nahitaji, kitu ambacho mke wako kupatia. Jamaa akasema lo, mimi sikuhitaji, ngoja niondoke zangu kazini. Akaondoka, lakini mama akaja akamwambia sawa, jitahidi hivyo hivyo, atakuelewa tu siku moja, kwa sababu mwanamume siku zote ni mgumu, lakini jinsi ambavyo ulivyo, kwanza mrembo, umesikia, kwa urembo wako ukifanya vitu kama hivyo lazima tu atakubali. Leo yuko zake chumbani kidogo, mama mwenye mjengo hapa, Bibi Esther akaja akamwambia mama, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua hii mienendo ambayo unaifanya nitaenda kushtaki polisi ili mradi ije kufungulia kesi hapa ya kwamba unamtumikisha huyu binti kingono. Haiwezekani ukawa unamtengenezea mazingira eti amshawishi mume wangu atembee naye. Hiki kitu hakiwezekani, na unachokifanya ni kosa kubwa sana mama. Usipobadilika nitakufanyia chochote kile ambacho mimi nitakiona ni sahihi. Anaongea sana bibie, lakini wakati anaongea mama anacheka tu, anaambia kumbe ndio akili yako ilipolala hivyo. Sasa nikuulize labda Kati yako na mimi nani ambaye anaweza akawa na mamlaka kwa mtoto wangu? Sasa sikiliza nikwambie, mwanangu hataweza kuendelea kuwa na mtu mchawi mchawi kama wewe. Kwa hivyo humu ndani nitatengeneza mazingira yoyote yale ili mradi aweze kuondoka. Bibi akatoka hapa kwa hasira, mama akawa anamcheka, akaingia zake humu ndani, anajifungia, analia. Ikabidi aje hapa, anajifikiria nifanyaje. Akaanza kuchukua yale manguo marefu yote ya kanisani. Sijui anawaza kufanya kitu gani, wacha tuone. Lakini achukua zile nguo ndefu zote ambazo zilikuwa katika kabati, anataka atoke nazo, kwa sababu mama alimwambia mwanangu hana matamanio tena kwako, kwa hayo mavazi yako unayovaa kama taila. Ilibidi bibi akabeba nguo zake hapa. Hatujui hizi nguo ataenda kuzipeleka sehemu gani, kuzichoma moto au la, wacha tuone. Lakini upande huu mama yuko na Joy hapa, dada wa kazi, wanacheza cheza hapa. Leo anapiga stori nyingi, anamwambia kila kitu kitaenda sawa na usijali kabisa, wewe ni mkwe wangu, kwa hivyo kaa humo ndani ukiwa na amani. Na kidogo bibie Esther kaja akapigilia nguo moja hatari sana, mpenzi wake kaja hapa akamwambia, we, ina maana ni wewe ninayekuona kwa macho yangu au ni mtu mwingine? Bibi anasema ni mimi. Akasema da, aisee, umependeza sana kipenzi, yani hebu geuka kwanza nimuone. Anageuka, bibi amependeza sana kwa kivazi ambacho amekivaa. Ni ndio vazi ambalo jamaa huwa anapenda sana, na hii siri alitobolewa na mama mwenyewe. Anamwambia mwanangu hapendi kuvaa manguo marefu. Nyuma anasema da, najuta kwa nini nilimwambia kwamba eti anapenda nguo hizo. Anasema ndio hivyo, wewe siku hiyo ulimwambia kwamba mume wangu sijui anapenda nguo hivi, kwa hiyo ameamua kuvaa. Sasa mama akawa anawaza nitumie njia gani nyingine kama hii hapa ameshaigundua. Baadaye kidogo anasema sikiliza mwanangu, nimepata wazo. Akasema mama, niambie wazo gani? Akawa anamnong'oneza hapa wazo zuri la kulifanya. Wacha tuone, sijui wazo gani. Jamaa amefika kitandani leo, bibi amevaa vizuri, akajua kabisa hapa nakula mzigo. Kapanda ila anataka kumshika bibi, asema mpenzi wangu leo hapana. Namuuliza kwa nini, lakini akasema jamani, leo ni siku hata ya 29, mfungo wangu bado haujakamilika, kwa hivyo naomba univumilie. Jamaa asema kiukweli mimi leo nimeshikwa, natamani unipatie. Akasema sawa, najua hilo, lakini hebu tusimruhusu shetani aweze kuingilia jambo hili. Akasema shetani gani? Akasema ndio shetani huko humu ndani, kwa hivyo tukimruhusu shetani atuingilie ataharibu kila kitu katika ndoa yetu. Kwa hivyo naomba univumilie nimalize huu mfungo wa kuiombea hii nyumba, alafu kila kitu kitakuwa sawa. Jamaa nakwambia sasa nimekuchoka, kila siku wewe ni shetani, ni maombi, ni maombi. Kiukweli kwa hiki ambacho nakifanya nitatafuta mchepuko. Bibia ikamuuma, akawa anamuuliza unaenda kutafuta mchepuko, mimi hunioni mke wako wa ndoa? Ina maana hautaki hata kunivumilia katika kipindi hiki kifupi? Mungu nisamehe na unisaidie katika ndoa yangu. Akaja hapa akawakuta Bibi Joy na mama yake, akaketi chini, wakawa wanamtazama. Anasema jamani, leo nataka niwahadisie kuhusu uzuri wa mke wangu, mwanamke mrembo katika maisha yangu, mwanamke ambaye ndio kila kitu kwangu, my sweet wangu, yani mwanamke ambaye nikitaka nimhadisie kikweli sifa zake siwezi kuzimaliza. Na huyo ndio mwanamke ambaye katika hii dunia yote yeye tu ndio niliyemuona anafaa katika maisha yangu. Yaani kiukweli, ngoja kwanza niende nikamuone kabisa, nisichelewe hapa. Akaondoka. Mama akachoka sana. Wanatamani wapate lugha mbaya, lakini ndio kwanza anamsifia. Jamaa akaja zake huko jikoni, akamkuta bibie anaandaandaa pale, akamkumbatia kwa nyuma. Bwana moja la kumbato tamu sana ili kwa wapenzi, hasa wapenda nao. Wanapea na maneno matamu sana juu ya kile ambacho kinaendelea katika ndoa yao, lakini kwa pembeni walikuwa wanawachungulia. Leo dada akaona huu ni ujinga, anataka kuondoka. Mama anamuuliza unataka uende wapi? Bibi anasema yani nimechoka kwa ujinga unaofanyika, kila tukijitahidi hakuna kinachoendelea. Bwana mimi naondoka. Mama anaambia usiondoke. Hey, bibi akaondoka. Mama akasema usinitanie, akaingia ndani, kuna dawa anaitafuta hapa bwana. Kumbe mama ni mshirikina, alafu alikuwa anamsema Esther eti ni mshirikina, kumbe yeye ndio mshirikina anayeamrisha ile dawa. Anasema wewe dawa utafanya kile ambacho mimi nakihitaji, na ninataka Joy arudi hapa ndani mara moja. Joy akaipuliza ile dawa. Bwana, mama ni mshirikina sana. Joy huyo hapa, ile anataka kutoka bwana, kuna kitu fulani kimemwingia katika akili yake, ghafla anashindwa afanye nini. Huyo anachukua begi anarudi ndani. Da, Bwana mama ni noma. Yuko ndani hapa, Joy kaingia. Mama anageuka taratibu, anaambia oh, umerudi eh? Sasa kama umerudi, hebu sikiliza maelekezo ambayo nakupatia na uyafanye vile ambavyo nahitaji. Chukua dawa hii hapa. Hiyo dawa utaenda kumwaga katika chumba chake siku ambayo utahitaji akuingilie, na nyingine utapaka katika mwili wako, na mara baada ya kufanya hivyo kila kitu kitakuwa sawa. Na siku hiyo hakikisha unavaa nguo za kumdatisha kwelikweli, ikiwezekana vichupi tu. Hii ni hatari. Mama mkwe huyo leo wako hapa amepiga stori, lakini kidogo huku mama mchungaji Esther anatoka zake, ni siku ya kwenda kwenye ibada, anawakuta wenyewe wanapiga stori, wamependana, hawana hata muda na Esther ambaye ndio mama wa mjengo huu. Lakini ndio hivyo, yeye mapenzi yake yapo kwa Joy, dada wa kazi ambaye anataka kumfanya awe mkwe wake. Lakini baadaye mama anatoka, anaambia ngoja nikakuletea kitu fulani alafu nikupatie maelekezo. Kitu gani? Bibi Joy yuko hapa anasubiria kuona nini hiko. Bwana ni nguo. Anamwambia hizi nguo ndio nguo ambazo za kumdatisha mwanangu siku hiyo ambayo ukienda, ili mradi aweze kuvua nguo. Kwa hivyo utazivaa ukifika pale, fanya vile ambavyo nimekuelekeza, alafu kila kitu kitakuwa sawa. Bibie akashukuru sana. Huyo hapa akaingia chumbani bila kukosa, akachukua ile dawa akawa anamwaga sehemu zote za chumbani ili jamaa akiingia tu chochote kile ambacho atakuwa anamwambia basi yeye awe mwenye kukubali. Baadaye akaenda kujipodoa. Ni mrembo ya Joy, ni mrembo sana, binti mdogo sana huyu. Ni mwigizaji kutoka pale Nigeria. Yuko zake pale. Mara baada ya kumaliza kila kitu akachukua dawa nyingine akaweka mfukoni, akasema leo lazima nikampe penzi. Baadaye anakuja kumwambia mama yake hapa nishajiandaa tayari, akamwambia sawa. Mr naye akaingia akaenda kumpokea, akakataa. Mama akasema wewe mbona upendi vitu vizuri? Joy amekuja kupokea hapo, hebu mpatie basi begi. Akakubali, akamwambia amekubali, akasema yes, sasa fanya nilichokuelekeza. Mtoto akasema sawa. Hiki kivazi ni hatari sana. Mama anasema yes, leo kila kitu kitaenda sawa. Anajisogeza kwenda kuchungulia. Mama ana tabia mbaya sana bwana. Jamaa kaingia ndani, kaingia ndani hapa kidogo, Joy anafika. Kavaa mahaba sana sana sana, anafika anamwangalia, anaambia sikiliza nikwambie, leo nimekuja kukupatia penzi tu. Lakini wakati huo mke wake bibie Esther yuko hapa katika gari, anaendesha gari huku akiwa anaimba mapambio ya kumsifu Mungu na vitu kama hivyo. Kama kawaida yake, sehemu yote ile anapokuwepo yeye ni mtu wa kufanya ibada, kukemea mapepo. Lakini leo anashangaa, anajikuta yuko katika sehemu ambayo ni tofauti kabisa na kule ambapo alikuwa anaelekea. Anasema hii sehemu sio, na nimefikaje huku? Yeye alikuwa anaenda nyumbani, lakini anajikuta yupo katika uelekeo mtofauti sana, ikabidi abadilishe arudi nyumbani. Bwana, kama mama amefanya hivi, ametisha. Bibie yuko huku anasema leo nimekuja kwa ajili yako, hebu naomba ulale kwanza, nikupatie penzi tamu ambalo hujawahi kulipata hata siku moja. Jamaa akasema ni kweli ya, lakini wakati anamlalia jamaa anashangaa, anasema wewe Joy, umefikaje katika chumba changu? Mimi nilijua niko na mke wangu. Jamaa ikabidi asimame. Wakati anasimama naambia umefikaje? Bibi asema no, nilikuja kwa ajili yako. Ikabidi awe anamwombea hivi, lakini yale maombi yalikuwa yanamuumiza bibi, ikabidi afungue mlango haraka atoke. Jamaa anashangaa huyu mwanamke amefikaje? Yeye alijua yuko na mke wake, mke ndio huyu hapa anafika bwana, ila anaingia ndani maombi kwelikweli, anakutana na bibi Joy hapa ametoka katika chumba cha mume wake. Mama akafika hapa akamuuliza, mume wangu, hivi uko salama? Uko sawa? Hebu niambie uko sawa, kwa sababu nilikuwa napata maono ya kwamba nyumbani kwangu hakuko salama kabisa, kwa hivyo nikaanza kufanya maombi tangia njiani. Akasema kweli humu ndani kulikuwa hakuko salama, na alikuja Joy humu kunishawishi kingono. Anasema Mungu wangu, asema ndio hivyo, lakini nilimkemea na shangaa kama kuna vitu fulani vilikuwa vinamtokea katika mwili wake, kumbe maombi yako yanafanya kazi. Hebu tuombe. Bwana, wakaungana kufanya maombi, wakaingia ndani hadi nje, wako hapa sebuleni wanapiga maombi, lakini kadri wanavyoomba bwana, wabaya wanakuja. Akaja bibi Joy dada wa kazi, baadaye akaja mama, wanaumia kutokana na yale maneno ambayo Wanayatamka ya kukemea mapepo na kuchoma kila aina ya nguvu za giza. Lakini wakati anaendelea hayo, mama akaanza kutoa ushuhuda. Ni kweli jamani, mimi nilikuwa nafanya haya yote, lengo langu lilikuwa ni kufanya ubaya, na nilikuwa kweli nahitaji mwanangu aweze kumfukuza huyu bibia, kwa sababu nijua alikuwa anafanya ibada. Kwa hivyo ibada zake zilikuwa zinanizuia mimi kuweza kufanya mambo yangu ya kishirikina. Jamaa anasema da, mama, yani unawezaje kufanya vitu kama hivyo? Hey, ikabidi maombi yakawa yanaendelea, mama akawa anatoa siri zote, akasema hata hii picha nilimletea mimi mwanangu lakini ndani yake niliweka ushirikina mwingi tu ambao ungeweza kumshawishi mwanangu siku moja hata atembee na mimi au atembee na mtu yeyote yule, ili mradi mke wake asimuone na maana. Mama aliyasema yote, lakini leo inaonekana wamemsamehe kwa kile ambacho amekifanya na wapo katika meza moja hapa. Jamani, namsifia mke wake, asema kiukweli maombi yako yametubariki sana katika nyumba hii na Mungu akubariki. Akasema amina. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu anatutumia sisi waja wake kuweza kutatua matatizo mbalimbali. Mama naye akasema jamani mwanangu, kwa haya yote ambayo nimefanya naomba sana mnisamehe. Ni kweli nilizama katika dimbwi la ushirikina, kwa hivyo naomba mnisamehe. Jamaa akasema mimi nimekusamehe, na labda nimuulize mke wangu vipi amekusamehe? Bibie anaulizwa vipi mama umemsamehe? Akasema mimi nimemsamehe, sina shida kabisa, kwa kuwa amekiri na amebadilika, basi tunamkaribisha kanisani ili mradi maisha yaweze kwenda sawa. Wanaungana tena, na leo bibie yuko chumbani kimahaba anamsubiri mzee. Mzee akafika hapa akamkumbatia, na imani leo atatoa tamu yake. Itakuwa ni siku nzuri kwa ajili ya kuvunja bikra. Bibi anasema asante sana kwa uvumilivu ambao umekuwa nao. Sema mimi nimekuvumilia kwa sababu nakupenda na isingekuwa rahisi. Anasema ni kweli, masiku yote hayo ambayo nimekaa bila kukupatia tendo, ni kweli angekuwa ni mtu mwingine angetoka. Miezi 9 baadaye, siku ile bikra bwana ilitolewa na mimba ikaingia. Dada amejaa, tumbo limejaa kweli kweli na anakaribia kujifungua. Yuko zake hapa na kula matunda. Mama naye akamletea chakula kingine, akamwambia kula binti yetu, unatakiwa ule mwanangu, ili mradi uweze kuzaa vizuri. Lakini wakati haya anaongea, bibia uchungu ukampata, akaanza kupata maumivu makali ya tumbo, uchungu unauma. Hii habari wanaifahamu wanawake, ni hatari kweli kweli. Lakini wakati maumivu yanaendelea, ikabidi jamaa mbebe ili mradi aweze kumpeleka hospitali aende akajifungue. Bwana, movie yetu tunaikamilisha hapa. Jamaa Michael anabeba mke wake anampeleka hospitali na huku anaenda kujifungua. Mwisho siku anapata mtoto, baraka zinaendelea kama kawaida. Mama amebadilika, dada wa kazi amebadilika, japokuwa naye aliweza kuondoka. Kwa hivyo nyumba hii hapa anabakia mama mzazi wa Mr. Michael, Esther pamoja na mtoto wao ambaye anaenda kuzaliwa. Kukamilika kwa movie hii, mimi na imani kuna vitu vingi sana umejifunza wewe mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii hapa pendwa. Hebu tuambie hapo chini katika comment umejifunza kitu gani kuanzia mwanzo episode ya kwanza hadi hii hapa ya 6. Kuna vitu gani umejifunza katika movie hii hapa? Lakini mimi naweza nikakwambia jambo la kwanza kabisa, usiingilie mahusiano ya mtu. Unapoona watu wawili wamependana, hata siku moja usije ukasema yule hakufai, unatakiwa ubadilishe, uchukue mtu huyu. Hauwezi ukajua wamekutana wapi, huwezi ukajua jamaa amependa sehemu gani, huwezi ukajua binti kuna kitu gani ambacho anakiona ni cha thamani kwa huyo mwanamume. Unaweza ukamuona jamaa yuko na mwanamke ambaye yuko love sana, mwelewi, lakini huwezi ukajua ndani ya moyo wake kuna nini. Pengine kuna kitu fulani cha thamani sana ambacho kipo kwa huyo mwanamke, alafu yeye anakiona na amekipata. Wewe wa nje inawezekana usikione kitu kabisa, na ndio maana tunasema unapoona watu wanapendana, wewe kaa pembeni, fanya mambo mengine, usije ukamshauri mtu ndugu yangu eti mwache mke wako au mwache mme wako. Siku moja utakuja kupata aibu ambayo haitakuwa njema kwa upande wako. Lakini jambo la pili, tujifunze uvumilivu. Wakati mwingine uvumilivu ni kipimo tosha cha imani juu yetu kwa wenzi wetu. Unapoona mwenzi wako anakuambia kuna changamoto fulani nahitaji univumilie, na mpo katika ndoa, Hebu jitahidi kumvumilia. Huwezi jua katika uvumilivu wako huo Mwenyezi Mungu akashusha neema, baraka na kila aina ya heri ambayo kesho yake ikaja kuleta mafanikio makubwa katika maisha yenu. Lakini kama utakuwa ni mtu wa kumkatia tamaa mapema mpenzi wako, mke wako, basi unaweza ukajikuta kila siku unabadilisha wanaume au wanawake kwa kitendo hiko tu cha kutokuwa mvumilivu, kwa sababu hakuna binadamu ambaye utakutana naye akawa hana madhaifu hapa duniani, hayupo. Utakutana na mwanamke ana sifa zote, lakini ana madhaifu fulani. Utakutana na mwanamume ana kila aina ya sifa, lakini kuna aina fulani ya madhaifu lazima atakuwa naye. Muhimu ni kuwa na mtu ambaye madhaifu yake unaweza kuyavumilia. Bwana, hii inakamilika, lakini baadaye nitakuja kuleta hapa movie mpya kabisa ambayo nayo itakuwa na mafundisho makubwa sana kuhusu haya maisha yetu. Kubwa, usisahau tu kusubscribe.